Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kutangazwa kuwa Simba Sports Club wamecheza mchezo wa kirafiki na Green Warriors na kupoteza kwa magoli 2-1, Simba kupitia kwa afisa habari wao Haji Manara wamekanusha habari hiyo, lakini pia Shaffih Dauda aliyetoa habari hiyo ameomba radhi kwa mashabiki na wapenzi wa wekundu wa Msimbazi kuhusu habari hiyo. Lakini chanzo kikubwa alikuwa ni mtangazaji Oscar Oscar kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliweza kuandika kuwa mabingwa wa nchi wamefungwa magoli 2-1 na Green Warriors. Sasa hebu msikie mwenyewe akifafanua hapa na akiwa na Shaffih Dauda.
Kipa yupo au katoka?
Kipa huwa yupo na kuna muda pia huwa anatoka. Tunaishi naye yani, nategemea tu unataka kukutana naye wapi yani.
Naam. Karibu mzee.
Eh bana, vipi?
Mzee umemtoa wapi huyu?
Mimi nilikuwa na appointment naye kukutana hapa.
Acha Mungu.
Eh.
Huyu mzee kaniletea balaa.
Bala gani tena?
Kuna nini kwani?
Ameniletea balaa. Huyu ni muuni huyu mzee. Kwanza jana Simba alicheza wapi mechi?
Simba alikuwa amepumzika tu, yuko gym pale anajipanga panga kwa ajili ya kujiwinda na mechi yao yani. Ya Jumapili yani.
Jana hajacheza mechi jana?
Simba amecheza wapi yani? Simba alikuwa yuko gym, watu wamepumzika, wametulia yani.
Bana jana umeniingiza malikiti. Si nimesoma posti yako ile kwamba bingwa wa nchi kachezea mbele ya Green Warriors.
Sasa wewe
Alafu wakati nataja matokeo ya mechi zilizochezwa jana za kirafiki.
ukataja Simba kacheza yani.
Yanga na nani wale?
Na Mlandege, alafu Azam,
Na Mlandege, Azam na Transcamp. Sinkaunga na ile nani yako ile rafu yangu ile.
kwamba mnyama kacheza jana kafungwa.
Sasa bingwa ni nani? Bingwa ni nani?
Ile posti haijataja Simba kabisa, imezungumzia bingwa wa nchi. Hivi dunia ina nchi ngapi yani? Yaani nchi zote hizo ukitaja Simba yani. Hii umejiingiza chaka mwenyewe, yani mimi sitakuingiza chaka lolote. Wana Simba huyu mnamjua yani, na huwa anawaingiza sana chaka. Hii umeikaanga mwenyewe yani.
Sasa
Wewe unatakiwa umalizane na watu wa Simba yani.
Green Warriors ni wa wapi hao? Wako nchi gani?
Ningeweka Atalanta pale wewe ungeichukua. Ningesema bingwa wa nchi amecheza na Atalanta kafungwa 2-1. Wewe Atalanta hiyo ungeondoka nayo wewe.
Ningejua Juve kafungwa.
Sasa ungejua Juve kafungwa yani. Sasa nimekuwekea Green Warriors lakini bingwa wa nchi. Green Warriors timu kubwa bro. Naweza kacheza na moja kati ya timu kubwa Marekani, LA Galaxy.
Ah!
Kuibuka na ushindi yani.
Okay.
Mnyama anajiandaa na mchezo mmoja tu siku ya Jumapili. Mnyama atakuwa anashuka dimbani. Watu wa Simba, hiyo ndio game yenu.
Ah, kwa hiyo ulikuwa kwa Green Warriors zinacheza na bingwa wa nchi nyingine.
Mnyama hajafungwa mechi yoyote, ila bingwa wa nchi, bingwa wa nchi nyingine yani.
Sio lazima Tanzania.
Hakukuwa na Tanzania pale bro.
Basi ndugu zangu bana, kumradhi. Mimi niligafirika. Nilijua umenipa tango poli ndugu yangu.
Ah, ili tango umelichukua mwenyewe umelitengeneza. Wewe malizana na watu wa Simba yani. Alafu ndugu zangu wa Simba mnamjua huyu. Kitambo yani. Hizi choko choko anaziletaga mwenyewe. Mtafuteni huyu yani. Yuko mtaani sana, hana bouncers. Dili naye huyu atulie kidogo. Aiache Simba imetulia, Simba ni shwari.
Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.